Huyo hapa. Baba, naona umekalia kiti. Jina lako nani? Ulikuwa unasumbuliwa na nini na Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jina naitwa Gaba Gambi Maliko. Kwa kweli tangia nimeugua nibakiza mwezi mmoja kumaliza mwaka, na kuzidiwa zaidi ni mwezi wa tatu mwaka huu ndio nimezidiwa, ikawa sitoki hata ndani. Lakini hivyo mkubwa, jana usiku wa jana, tangia mwezi wa tatu nilikuwa sijawahi kujitembeza upana huo kutoka huko na kufika hapo kwenye ukuta na kujirudisha. Lakini nilivyokuja hapa, Mungu alivyo mkubwa, siku ya jana nilijaribu kujitembeza urefu wa kanisa hii kama mara mbili. Kwa hiyo ndo nikaamini kwamba nimepona, kwa sababu tangia mwezi wa tatu nilikuwa sijawahi kutoka ndani, mpaka hata kwenda chooni walikuwa wananishikilia, hata bafuni hivyo hivyo.
Hiyo ndio picha yake alivyokuja hivyo. Ndio unaiona kwenye screen yako. Alikuwa amelala, hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea, ameletwa kama maiti tu.
Ndio.
Hawezi kukata kukaa, alikuwa ananyosha tu mgongo, amelala hapo. Amechoka. Imekuwaje ukawa na uko hali hiyo kama vile ngozi imeharibika kama ya kenge?
Imeharibika moja kwa moja.
Kwa sababu gani?
Tulianza tukiwa tutatu. Vilianza vikiwa vitatu, tuwili mgongoni,
Vipele.
kamoja kifuani. Kwa hiyo vilikuwa vinaniwasha nikijikuna, vinatoa maji, vinaambukiza pembeni. Kwa hiyo kwa hisia zangu siwezi nikadhibitisha moja kwa moja. Kuna sehemu nilienda kutafuta dawa ya biashara. Baada ya biashara yangu kuisha, nikaona mambo yangu hayaendi vizuri, nikaenda kwa mganga mmoja kutafuta dawa. Alivyonipa dawa, mwezi huo ndo nikashikwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo nimekuwa na hisia kwamba yawezekana hiyo dawa niliyoileta ndio iliniletea shida. Kwa hiyo ndio maana nasema siwezi nikadhibitisha moja kwa moja.
Hapana, ni huyo huyo, hakuna cha kuthibitisha. Ulikuwa mzima unafanya biashara.
Ndio.
Biashara zilipoisha ukawaendea mganga, badala kuja kwa Yesu ukaenda kwa mganga akakupa dawa ukaoge, matokeo ndio haya.
Ndio. Ndio.
Waganga hao. Unaenda kwa mganga akupe hela, akupe dawa ya kumfunga mmeo, anakuwa kichaa. Anakuongezea mzigo mwingine. Sasa hata biashara ufanyi, mambo yote yamesimama, upo kitandani.
Ndio.
Kama si Yesu usingelikuwa hapa. Ungekufa kabisa. Lakini washukuru wale waliokutoa huko wakakuleta.
Ndio.
Wewe unanitazama, waganga hao siku moja watakufanya uwe kama huyu. Mgeukie Yesu mapema. Tusiende kwenye maji na mafuta. Hayo maji siku moja yatakufanya uwe kama hivi. Mafuta hayo ukiyapaka yatakufanya siku moja uwe kama huyo. Achana na habari hizo, mtegemeeni Yesu peke yake. Yesu anainua. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha. Twende kwa Yesu. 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 Twende. Sasa baada ya maombezi baba anatembea, uhai umerudi, ananyanyuka, anakaa kwenye kiti. Hii ni miujiza ya kushangaza. Mungu anafanya mambo ya kushangaza hapa Kanaani Bible Church. Mambo yasiyofanyika kwa waganga Yesu anayafanya hapa. Hivi sio vitu vya kusukwa, hao watu ni wa kwenu. Sisi hatutengenezi miujiza kama manabii waongo wanaotengeneza miujiza na chemical na vitu vingine na makorokoro mengine. Hatusukisuki sisi watu kwenda kwenye gesi kuita watu, niletee wafanyabiashara watano, niletee watu watano, nataka nikikupa kidonge uzimie, alafu ukifika dakika 5 utazinduka. Ni uongo mtupu. Wanatengeneza miujiza. Hii ni watu wa kwetu.
Wanapona bila maji wala mafuta. Tusikubali kudanganywa na hawa jamaa. Hawa jamaa wakija wanatutengenezea miujiza fake. Amen. Fake pastors, fake miracles na kadhalika. Hivyo hivyo. Wanakiingia kwenye mji, wanatafuta watu. Mmoja hapa alipita hapa Karagwe, anatafuta watu akutane nao guest, waingie dili ili wakubaliane atampa pikipiki, lakini amletee wafanyabiashara watano, bodaboda watano, ili wote aongee nao, alafu ndio aende kwenye mkutano. Sasa ameshawasuka. Anasema nakupa kidonge hiki, utazimia kwa dakika, nikishaona muda ule umefika, nikija kukugusa tu unazinduka. Kwa hiyo wanatengeneza miujiza ili kuwarubuni watu, kuwadanganya watu. Unasikia shuhuda tu za uongo tu za uongo tu, unapelekwa tu, nimekunywa maji nikapona, nimekunywa maji, ni uongo. Hakuna maji anaweza kumponyesha mtu. Nimeenda mahali nikanywa mafuta nikapona, ni uongo. Watu lazima wathibitike ni wa wapi. Wengi wamekunywa maji wameota mandoto machafu, wameweka maji kwenye biashara zao zimekufa kabisa. Twende kwa Yesu. Allah. Aya, mpendwa Dastani, unaitwa nani?
Ndio. Gabagambi.
Gaba.
Ndio.
Why umerudi sasa? Why umerudi?
Merudi.
Unatembea.
Ndio. Labda siku ya leo tu ndo sikutembea, lakini kwa sababu ya kuvimba miguu, lakini nafikiri ni muda niliomaliza bila kutembea tembea ya jana.
Kwa hiyo ulivyokuja sivyo ulivyo sasa. Ulivyokuja sivyo ulivyo.
Sasa hivi kuna mabadiliko. Ndio. Alafu labda nichukue nafasi shukuru watu walionishauri kuja huku kwa sababu
Amen. Ngoja kidogo. Huyu ndio mke wako?
ndio.
Hebu tuambie na wewe mama, unaonaje?
Haleluya. Kwa kweli tumesumbuka muda mrefu. Mimi leo asubuhi nimetoa maamuzi ya kwamba tuokoke. Na nimefumua nywele zangu nikazikata kwa sababu ya mume wangu.
Ah, amekata na nywele kabisa. Ndio huyo hapo. Amen. Asante sana, asante sana. Aya, operation inaendelea. Ukiamua kuokoka lazima unyoe mawigi. Uhakikishe unaacha mikorogo. Hayo ndio mabadiliko ya kweli, na Mungu ataanza kufanya kazi kupitia hapo. Kwa hiyo mama akaamua kuokoka, ameteseka muda mrefu. Mama, unaona maajabu sasa mmeo kutembea?
Ndio.
Unashangaa.
Ndio.
Alikuwa ni mtu asiyejiweza kabisa.
Be.
Alikuwa mtu asiyejiweza kabisa.
Kwa kutembea.
Kwa kutembea alikuwa amelala tu.
Amekuja na hali mbaya, walimnyanyua mpaka pale.
Walimnyanyua pale. Ukizungumza Kihaya ndio unakuwa huru zaidi. Ukizungumza Kilugha ndio na Kiswahili kinakupiga chenga.
Ate hali ine ni nungi kwa sababu chirecha nyegoro tusibire ntukora mazoezi. Kwa mbona nagendererage.
Noshoberwa. Haya, weka mikono juu. Weka mikono juu. Wekeni mikono juu. Mtoto wake naye amevimba. Yuko wapi? Yuko huko mtoto, mwekee mikono huko sasa hivi, ninaomba hapa. Kama wanamjua mtu amelala, mwekee mikono sasa hivi. Ndio huyo. Sio huyo, huyo mwingine anaumwa miguu. Haya, mwekeni mikono. Naomba hapa na huko aliko nje. Ndio huyo mwenye magongo au naye ni mwingine huyo?
Ndio huyo.
Ndio huyo. Huyu naye ni mwingine. Yuko huko anateseka nje huko. Shetani anajua kuwatesa kweli, sio mchezo.
Amna, ni msichana wa miaka 18. Ana shemeji yake.
Mwekee mikono, ninaomba.